Karibu sana, karibu sana, karibu sana mdau, karibu sana mdau. Leo hii tunaendelea na vipindi vya lugha mbalimbali, lugha ya Kifaransa, lugha ya Kiarabu na kadhalika. Kwa hiyo leo hii tunazungumzia kwamba lugha duniani ziko nyingi, na kwa nini watu wajifunze lugha? Lugha inakufanya uweze kuwasiliana. Kwanza ni lazima ufahamu umuhimu wa lugha. Lugha ni nyenzo ya kukufanya uweze kuwasiliana. Ndio maana tunajifunza lugha mbalimbali. Nitakuwekea linki hapo chini, utasubscribe kwenye linki yetu ya Libe TZ Learning Desk. Ni linki ambayo ina channel ya kujifunza lugha mbalimbali. Kwa hiyo hapa tutakuwa na lugha mbili, tutajifunza lugha mbili kwa mpigo bila kujihurumia. Tuna lugha ya Kifaransa na lugha ya Kiarabu. Katika lugha ya Kifaransa tutaanza na salamu. Salamu, yani tutazungumza salamu, habari za asubuhi kwa lugha ya Kifaransa na habari za asubuhi kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hiyo habari za asubuhi kwa lugha ya Kifaransa tunasema bonjour, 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 bonjour. Hiyo ndio bonjour. Ile R inabadilika kuwa H. Bonjour, bonjour. Hiyo ni good morning ambayo iko kavu kavu. Karibuni sana, karibuni sana. Bienvenue, bienvenue, c'était moi Shone pour multilingue. You are most welcome. Ni channel ambayo inahusu lugha mbalimbali. Ahlan wa sahlan, ana Abuna Saimuni fi alkanisa hayatakallamu lugha arabia wa Ingerezia. Ahlan bikum, ahlan wa sahlan. Marhaban. Alyawm atatakalamu lugha arabia wa Faransia. Kwa hiyo leo hii tutajifunza lugha ya Kiarabu na lugha ya Kifaransa, lakini maelezo nitayatoa kwa Kiswahili kibongobongo, na kuomba nitaweka linki yangu, utanifata, utaandika Libe TZ Learning Desk utanipata. Kwa hiyo ukisema good morning, good morning, good morning kwa Kifaransa tunasema bonjour, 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 bonjour. Kwa hiyo hiyo ni salamu. Bonjour, bonjour, bonjour. Wengine wanasema bonjour, hakuna bonjour. Ile r, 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 ile r, r inakuwa ha ha ha. Yaani r katika lugha ya Kifaransa inabadilika inakuwa hash hash. Kwa hiyo bonjour, karibu sana Obedi Anthony Bakora. Wewe ni mdau mkubwa sana wa chaneli yangu. Wewe ni mdau mkubwa sana Bakora. Natambua uwepo wako. Aha. Kwa hiyo bonjour, turudie tena bonjour. Aha, turudie tena bonjour. Bonjour. Okay. Hiyo ni good morning kwa Kifaransa. Aha. Bonjour, kwa hiyo ni good morning. Bonjour na inaandikwa hivi bonjour. Bonjour inaandikwa hivi. Nafikiri mnaona hapa. Bonjour inaandikwa hivi. Bonjour. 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 Yaani hii R inakuwa H. Bonjour. Bonjour. Father, nadhani sana na Father nafahamu sana kufahamu Kiarabu ila naona kama kigumu sana. Kinawezekana, usiogope, kwani sisi tumezaliwa Uarabuni. Usiogope. Edward Faris anasema Father, napenda sana kufahamu Kiarabu ila naona kama kigumu sana. Sio kigumu, ni principle tu, tena ni simple, ni logic. Kwa hiyo bonjour. Kwa hiyo kwa lugha ya Kiarabu habari za asubuhi ni sabah alkhairi, sabah alkhairi, sabah alkhairi. Twende sabah alkhairi, sabah alkhairi, Sabah al-khairi. Hiyo ndio good morning, yani habari za asubuhi kwa lugha ya Kiswahili. Habari za asubuhi. Bonjour, bonjour. Habari za asubuhi. Kiarabu tumesema sabah al-khairi, yani heri njema za asubuhi, au nikutakie mema kwa asubuhi. Sabah al-khairi, sabah al-khairi. Kwa salamu ya habari za mchana, kwa habari za mchana yani good afternoon. Kwa good afternoon kwa Kifaransa tunasema sorry kidogo, bon après-midi. Bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi. Unaivuta bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi. Hiyo bon après-midi ndio good afternoon. Bon après-midi, bon après-midi, yani habari za mchana. Bon après-midi, merci. David Mahwera, karibu sana. Bwana mdogo, karibu sana. Aha. Bon après-midi. Kwa hiyo neno naombeni mtatembea YouTube yangu channel, mtasubscribe. Nafundisha lugha 11 mtandaoni. Mtafuatilia. Kwa hiyo bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi. Kwa Kiarabu habari za mchana unasema masaa al-nur, masaa al-nur, masaa al-nur, masaa, masaa ni masaa ya Kiswahili. Masaa al-nur, masaa al-nur, yani uwe na masaa yenye mwanga au uwe na mchana ulioangazwa, ulioangazwa kwa baraka. Masaa al-nur, masaa al-nur ndio good afternoon hiyo, au habari za mchana kwa Kiarabu. Masaa al-nur, masaa al-nur. Basi naomba niandike kitu hapa. Masaa al-nur. Hapa jifunze lugha ya Kiarabu na Kifaransa kwa pamoja. Aha. Hapo masaa al-nur, masaa al-nur. Hapo naona okay. Sasa masaa al-nur, masaa al-nur. Ferdinand Thomas, karibu sana. Ferdinand Thomas, hapa ni jifunze. Simu inakuwa biza kidogo. Aha, jifunze. Okay, hapa tunazungumzia lugha ya Kiswahili, mimi Kiarabu, Kifaransa na Kiswahili. Kwa hiyo habari za mchana kwa lugha ya Kifaransa ni bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi. Hiyo inakuwa bon après-midi. Hiyo ndio habari za mchana. Habari za mchana ambapo Kiarabu tunasema kwa Kiarabu ni masaa al-nur, yani uwe na mwanga au na siku yenye mwangaza. Tuseme uwe na siku yenye baraka. Masaa al-nur, masaa al-nur, masaa al-nur. Twende masaa al-nur, masaa al-nur, masaa al-nur, al-nur. Hata unaweza kuamua kusema masafi al-nur, lughatur arabia. Ahlan wa sahlan, ana abuna Simon, mimi ni Father Simon Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Ana mudarisi fi lugha arabia, mimi ni mwalimu wa lugha ya Kiarabu. Ana waliktu al-Mabamba fi sahri Karia, nilizaliwa Mabamba, kijiji cha Mabamba, kidogo Mabamba. Ana darastu al-madrasatul wahidia al-Mabamba, nilisoma shule ya msingi Mabamba Kibondo. Walakin aishu fi Kigoma, naishi Kigoma. Ahibna atakalamu lugha arabia, Napenda sana kujifunza lugha ya Kiarabu wa Franzia na Kifaransa na Kijerumani na lugha nyingine. Ana talib fi Miha Yakubu Filistinia. Ana talib fi Miha Yakubu Filistinia. Mimi ni mwanafunzi wa Maha Yakubu Mpalestina, Mkristo, Mwarabu Mkristo ambaye anafundisha lugha Arabia kwa njia ya YouTube. Kwa hiyo utajifunza lugha nyingi. Nitakuwekea linki LibTZ, utembelee kwenye YouTube yangu, usubscribe, ushare. Hiki ni chuo kikuu cha lugha 11 mubashara na kufundisha bure kabisa, sihitaji hata senti moja. Aha, kwa hiyo utajifunza, utaangalia YouTube, utasubscribe, utacomment, utashare. Kwa hiyo habari za mchana tumezungumzia katika kwamba habari za mchana. Oh, karibu sana Bwana Leonard. Niko hewani, niko mubashara. Ana almubashara fi YouTube, niko mubashara kabisa katika Facebook. So, good afternoon, good afternoon kwa Kiarabu, yani habari za mchana nimesema ni masaa al-nur. Kiarabu anasema Waarabu wanasema lugha arabia jamil jamil lugha arabia, walakin lugha arabia kabir fi kabir li kabir li kabir li, yani lugha ya Kiarabu ni tamu sana, lakini wakati fulani wengine wanaona ni ngumu. Ferdinand Thomas unasema asante sana Father. Oh, shukrani jazira, ni asante sana, shukrani wa anta. Kwa hiyo lugha arabia kabila اللغة العربية kabili li ولكن اللغة العربية jamila jamila اللغة jamila, kwamba lugha ya Kiarabu kwa mbali inaweza ikaonekana ni ngumu, lakini pia ni tamu kwa anayezungumza. So yara, let us go, twende haste haste. Kwa hiyo good afternoon kwa lugha ya Kiarabu ambapo ni habari za mchana tunasema masaa al-nur, masaa al-nur. Kwa Kifaransa tumesema ni bon après-midi, bon après-midi, bon après-midi merci, bon après-midi, bon après-midi. Kwa sasa tunaenda salamu ya jioni sasa, habari za jioni kwa lugha zote mbili, Kifaransa na Kiarabu, Franzia wa Arabia. Kifaransa, neno Kifaransa kwa Kiarabu wanasema Franzia, halafu Kiarabu wanasema Arabia. Kwa hiyo tunajifunza lugha double double, tunapiga double double, ndege wawili kwa jiwe moja. Aha, ili tusipoteze muda sasa, yaani tusiandae vipindi viwili huku na huku. Tunaenda lugha mbili mbili. Kwanza ni lugha tatu, kwa sababu tunaongea lugha nne hapa: Kiswahili, Kiarabu, Kifaransa na Kiingereza. Kwa hiyo mtu yeyote wa East Africa ana advantage ya kuelewa darasa hili, au hata Mwarabu atajua Kiswahili, atasikia. Kwa hiyo good evening, habari za jioni kwa Kifaransa tunasema bonsoir, si ndio? Bonsoir, bonsoir. Wataliano wanasema buonasera, buonasera, buonasera. Oh, Sireo Mazura na kukumbuka. Sireo Mazura Itaga 2008. Mungu akusimamie Father, nitakuja jimboni nikutembelee. Karibu sana Kigoma. Tule migebuka, samaki, mawese, chumvi za Uvinza huko kote kote, kuna mambo yote. Twende Gombe, Mahale National Parks tukawasalimie babu zetu Sokwe. Kwa hiyo good evening ni bonsoir, bonsoir, bonsoir. Good evening. Bonsoir. Tuseme pamoja bonsoir, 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 bonsoir. Hiyo ni good evening kwa Kifaransa. Bonsoir, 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 bonsoir. Kwa Kiarabu good evening. Kwa Kiarabu Tunasema masaa alkhairi, masaa alkhairi, masaa alkhairi. Tuende masaa alkhairi, alkhairi, masaa alkhairi, masaa, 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 masaa ya masaa. Masaa kwa Kiarabu tungeweza kuandika hivi masaa, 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 masaa kwa Kiarabu tungeandika, tunatoka huko sasa. Tatizo nafikiri hivi, aha, huko masaa, ma, m hii hapa, ma, alafu s hii hapa, masaa. Hii ni masaa, masaa, ma, hapa tunaweka fatiha, mapa, masaa, masaa, masaa. Hii hapa kuna alif, lakini kwa sababu imekuja masaa, yani unaivuta masaa, masaa, masaa. Halafu hii ni masaa, hii ni masaa, masaa. Sasa tunataka masaa alkhairi, masaa alkhairi, alkhairi, yani alkhairi, alkhairi maana yake yenye heri, yenye kheri, yenye heri kwa Kiswahili. Kwa hiyo masaa alkhairi, alkhairi, al kha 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 kha, alkhair, alkhair, alkhair ni kama kuna kayi fulani, alkhairi, alkhair, sorry, kama kuna alkhairi, sorry, tutaandika upya alkhairi. Karamu inaleta sasa, inaleta mizengo kidogo. Masaa alkhairi. Aha. Ngoja niandike hapa alafu nionyesheni masaa alkhairi. Ehe. Sasa hapa masaa alkhairi. Masaa alkhairi, alkhair. Kwa hiyo masaa, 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 hapa kuna sin, hii ni inakuwa na fatiha, hii ni ma, halafu hii ni masaa, hapa saa, yani kanakuwa kadude fulani, halafu khairi, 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 tunaenda khairi, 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 khairi. Tunaweza tusisikie vizuri moja kwa moja. Khairi, khair, khair, inakuwa kama kanaliwa tu. Khair, khairi, khairi. Hapa kuna sasa, kama haujajifunza kuanzia mwanzo, sio rahisi sana kunielewa ninachokiandika. Kama hujajifunza zile alphabets, huwezi kuelewa ninachokiandika. Utaona wadudu wadudu tu kama wanyama. Kwa hiyo ukienda kwenye YouTube channel yangu utasubscribe. Oh, Sireo Mazura na kukumbuka Black Boy, na kukumbuka darasa la kina Maduhu. Okay, na kukumbuka vizuri sana. Kwa hiyo habari za jioni, kwa hiyo unasema kwa Kiarabu masaa alkhairi, yani masaa ya mwisho mwisho, lakini yenye khairi, yenye baraka. Ndio maana lugha ya Kiarabu ni lugha ambayo ina logic. Lugha ya Kiarabu ni lugha yenye logic, ina logic katika maana. Masaa alkhairi, masaa alkhairi, masaa alkhairi, masaa, masaa ya Kiswahili, masaa alkhairi, kama alwakati, wakati, wakati wa mwisho, na kutakia uwe na mwisho mwema. Ndio wanasema masaa alkhairi, masaa alkhairi, masaa alkhairi, khairi, yani khairi. Sasa tutasemaje usiku mwema, usiku mwema kwa lugha zote, Arabia wa Fransia. Usiku mwema. How do we say good night? Good night, usiku mwema kwa lugha zote mbili, Fransia wa Arabia, yani French and Arabic. Ukitaka kumwambia mtu usiku mwema kwa Kiarabu, Unasema Laila Saida. Laila Saida ni kama vile kusema lala vizuri, kwa sababu Saida, Saida inatokana na neno Said. Unasikia ana Said, Said, Saidi. Mnasikia majina ya Kiarabu akina Saidi. Saidi ni good, best, nice. Said ni jina la mtoto wa Kiarabu wa kiume, Saidi. Lakini ukisikia Saida, Saida, Saida ni jina la mtoto wa kike wa Kiarabu. Saida linamaanisha mzuri, kwa hiyo mzuri wa kike. Lakini Saida anaweza kaitwa pia Jamila, Jamila, beautiful. Kwa Kifaransa wanasema jolie jolie, jolie jolie au belle belle. C'est une jolie fille. Yeah, that is the beautiful girl. C'est jolie jolie jolie. Unasikia nyimbo za watu wa Kongo wakiwa wanaimba kwa Kifaransa, unasikia jolie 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 jolie, yani beautiful, like cute. Kwa hiyo Said ni jina la mwanaume mtoto wa kiume wa Kiarabu, Said. Kwa hiyo lakini unaweza kusema ana Said, ana Said, kwamba mimi niko fine au niko vizuri, hata kama jina lako sio Said, lakini unasema ana Said, ana Said, that is I am fine. Ana Said, au unaweza kusema ana Jayid, I'm nice. Jayid, Jayida, Jayida. Kama ni mwanamke utasema ana Jayida, kama ni mwanaume ana Jayid, kwamba I'm fine. Au unaweza kusema ana bikhairi, ana bikhairi, ana bikhairi, yani ana bikhairi maana yake I am fine, ambapo kwa lugha ya Kifaransa unasema je suis, je va bien, je vais bien merci, I'm fine. Au bien, unaweza kusema bien. Kwa hiyo lala salama ni Laila Saida, ulale vizuri au ulale unono au good night, ambapo kwa kweli kwa Kifaransa unasema bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit. Tuseme tena bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit, bonne nuit. Kwa hiyo bonne nuit. Aha. Kwa hiyo ni hivyo. Bonne nuit kama good night vile. Good, yeah, bonne nuit. Kwa Kitaliano wanasema buonanotte. Buonanotte Wataliano, buonanotte. Buonanotte, buonanotte Wataliano, buonanotte. Buonanotte. Yani good night, buonanotte. Sasa twende kipengee cha pili kwa lugha hizi mbili, Kifaransa na Kiarabu. Mtu akitaka kuuliza how are you, how are you, how are you, how are you, habari gani au habari yako. Unajua, unapokutana na mtu mara ya kwanza katika lugha zote ni lazima uexpress kwamba sasa tunapaswa tufahamiane, tufahamiane. How are you, how are you, yani habari zako au habari gani. Unapaswa kusalimia. Sasa kama unasalimia maana yake how are you, how are you, utasemaje sasa? Utasemaje? Katika lugha ya Kifaransa unaweza ukauliza kwa namna mbalimbali. Kwa Kifaransa of course unasema ukasema comment ça va, hiyo ndio common. Comment ça va, comment ça va, lakini comment ça va, comment ça va au comment vas-tu. Kama mmefahamiana, mnafahamiana huyo mtu na sio mkubwa wako, mko katika umri unaofanana fanana, unamsalimia comment ça va, comment ça va, comment ça va. Kama unamheshimu unamsalimia comment vas-tu, Comment vas-tu? Comment vas-tu? Unaweza kufahamiana. Au unaweza ukasema est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Mnadhani mnasikia wasanii wanapokuwa wanatumbuiza, est-ce que ça va? Oui, ça va. Est-ce que ça va? Oui, c'est ça. Kwa hiyo est-ce que ça va? Is it okay? Kwa hiyo unaweza kumsalimia mtu tu, est-ce que ça va? Oui, c'est ça. Kama yuko fine atasema oui, c'est ça. Est-ce que ça va? Oui, c'est ça. Yani habari zako au wajisikia vizuri. Kwa hiyo unaweza ukasema comment vas-tu? I mean comment ça va? Au est-ce que ça va? Is it okay? Est-ce que ça va? Mambo yanakwenda? Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Mambo yanakwenda? Unasema oui, c'est ça, kama mambo yanaenda. Kama hayaendi basi unasema no. C'était problème. Il c'était problème. C'est là problème. Kwa hiyo ni hivyo. Ni hivyo. Kwa hiyo unaweza ukasalimia kwa namna mbalimbali, ambapo kwa Kiarabu tunaweza tukasema kwa Kiarabu tunasema kaifa haliki. Okay, basi kumbe nafikiri napatikana mubashara vizuri naona. Oh, sorry. Aha, okay. Kwa hiyo kumbe inapatikana vizuri, inapatikana mubashara. Nafikiri hapa iko sawa. Aha. Kwa hiyo ni hivyo. Est-ce que ça va? Est-ce que ça va? Kwa Kiarabu, kwa lugha ya Kiarabu utasema kaifa haluka, kaifa haluka, habari yako. Sasa habari yako nani? Habari yako wewe, kama ni mwanaume kaifa haluka, kama ni mwanamke ni kaifa haluki. Kaifa haluki, kaifa haluka, kaifa haluka, kaifa haluki, kaifa haluka, kaifa haluki. Kwa hiyo inategemeana moja kwa moja unataka unamsalimia nani. Kwa hiyo kama unamsalimia mwanaume, nafikiri iko sawa hii sasa. Itakuwa iko sawa. Kama unamsalimia mwanaume utamsalimia kama mwanaume, kaifa haluka, kaifa haluka. Aha. Kama unamsalimia mwanamke utasema kaifa haluki, kaifa haluki. Kwa hiyo hizo zote ni salamu ambazo unasalimia. Kwa hiyo kaifa haluka unamsalimia mwanaume, kaifa haluki unamsalimia mwanamke. Kaifa haluka unamsalimia mwanaume, kaifa haluki unamsalimia mwanamke. Ndivyo salamu zinavyopaswa kwenda hivyo, zinaenda hivyo. Kwa hiyo ukimsalimia kaifa haluka mwanaume itabidi au aseme atasema ana bi khairi. Kama yuko mzima atasema ana bi khairi, ana bi khairi, ana bi khairi. Kaifa haluka, ana bi khairi. Au anaweza kasema mabsut, mabsut. Akisema mabsut anamaanisha yuko fine, mabsut. Ana bi khairi, mabsut. Ana bi khairi. Kaifa haluka, ana mabsut, mabsut. Anaweza kasalimia hivyo. Kaifa haluka, kaifa haluka maana yake how are you? Kaifa haluka, how are you? Kaifa haluka kwa Kiarabu.
Kama ni mwanaume, kaifa haluka. Oh, Anatolia Kalumbete, how are you Kalumbete? This lady from Randis, Karumbete. Waguma ihali yawe. Okay. Mtatembelea YouTube channel yangu Libe TZ Learning Desk, mta subscribe. Aha. Kwa hiyo kaifa haluka maana yake how are you, yani habari yako. Kaifa haluka, lugha ya Kiarabu ni kama tuseme lugha ya Kifaransa, ya Kilatini. Kwa hiyo yani ni lazima uwe specific, ni lazima uoneshe kwamba unayemwambia ni nani, huyo unayemweleza ni nani, ni mwanaume ana jinsia gani au ana jinsi gani, ni mwanaume au mwanamke. Kwa hiyo kaifa haluka unaweza kusema tayibu, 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 tayibu manake fine, fine, tayibu. Kwa hiyo kaifa haluka tayibu, hilo ni fupi, ni ufupisho. Kaifa haluka tayibu, au unaweza kusema ana bi khairi, ana bi khairi, ana bi khairi, yani habari zako, niko fine, niko good, niko good. Unasema ana jayid, ana jayid, niko good, niko mzima. Ana jayid au ana sayid au ana sayida kama ni mwanamke, ana sayida, yani niko mzima, niko fine, niko energetic. Kwa hiyo nitaka kufundisha tu kwa Kiarabu. Ukitaka kumwambia mtu habari gani, unamwambia kaifahaluka kama ni mwanaume. Kama ni mwanamke kaifahalu, kama ni mwanamke ni kaifahaluki. Kaifahaluki, kaifahaluki ni kwa mwanamke, kaifahaluki. Ki inakuwa jenda ya kike, ki. Ndio maana salamu alaiki, habari wewe msichana au mwanamke. Salamu alaika, habari gani wewe mwanaume. Salamu alaikum, habari gani ninyi nyote wengi. Ndio maana mnapokutana na mtu anayezungumza lugha ya Kiarabu kwa mara ya kwanza, utapasika kumsalimia. Kama ni mwanaume utasema salamu alaika, kama ni mwanamke salamu alaiki, kama ni wengi salamu alaikum. Sasa kama ni salamu alaikum, anapaswa aitikie yeye mwenyewe, au salamu aleko kama ni wengi. Sa lugha ya Kiarabu ina dialects mbalimbali. Kuna lahaja ya Palestina ambapo ndio Filistini, Wafilistini wana Wafilistini hapa Palestina, lahaja ambayo ni Levantine Arabic inazungumzwa Palestina, Jordan, Syria ambayo ni Suria, inazungumzia Jordan, Urdonia, Jordania, alafu kuna Lebanon, Lebanoni. Hivyo vyote ni Viarabu ambavyo vinafanana fanana. Alafu kuna lahaja ya wapi, ya Misri. Hii lahaja ya Misri yenyewe inakuwa ni lahaja ambayo basi ndio inayotumika sana sana hata katika vyombo vya habari. Kwa hiyo unapojifunza lugha ya Kiarabu lazima ujue kwamba lugha ya Kiarabu inazungumzwa kama vile Kiswahili cha Mombasa, Kiswahili cha Tanga, Kiswahili cha Zanzibari, Kiswahili cha Kigoma. Kwa hiyo mtu wa Kigoma, mimi Muha wa Kigoma, nikizungumza Kiswahili nikianguka Dar es Salaam tu pale tap nikaongea Kiswahili, utasema huyu ni Muha, huyu kaletwa na Adventure, kaletwa na Saratoga, au kaletwa na Majinja, au kapanda treni toka mwanzo wa reli, sio mwisho wa reli. Kigoma ni mwanzo wa reli, mwisho wa reli ni Dar es Salaam. Tunaanzia huku tunakuja huku. Kwa hiyo lugha, kwa hiyo kuna lahaja mbalimbali. Watu wa kule Al-Magharibi, kule Morocco wanazungumza lugha Arabia ambayo ni lahaja ya ki Al-Magharibi. Kwa hiyo wa Morocco na wa Tunisia, yani Morocco, Tunisia, Algeria, wana Arabia, wana Kiarabu chao.
Kwa mfano mtu akitaka kukwambia hata ahlan, ahlan maana yake ni kama karibu, karibu, ahlan, ahlan wa sahlan, kama karibu na asante, inaweza kutumika vyote, au hello, ahlan. Kule Kiarabu cha kina Muammar al-Gaddafi kule Libya wanasema ahlan, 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 lakini Modern Standard Arabic unasema ahlan, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, maana yake karibu, ahlan wa sahlan, karibu. Okay. Alafu ukitaka kuitikia unaitikia shukrani, shukrani kama ya Kiswahili tu. Ndio maana mtu anayefahamu Kiswahili akijifunza Kiarabu ni chepesi sana kama maji ya kunywa. Kwa hiyo lugha ya Kiarabu ni simple katika maana hiyo. Kwa hiyo ukitaka hapa nimeingiza mada nyingi kidogo, mnisamehe bure. Kwa hiyo nimetumia kwamba ukitaka kuuliza habari yako, habari yako kwa Kiarabu unasema kaifa haluka, kama ni kwa mwanaume. Kama unamuuliza mwanamke unasema kaifa haluki, yani habari zako wewe msichana au mwanamke. Kama ni wengi unasema kaifa halukum, kaifa halukum, yani unauliza habari zenu ninyi wote, kum kum. Ndio maana mmesikia nimeanza mwanzo nikasema ahlan wa sahlan, halo, karibuni, marhaban jamian, na wasalimu nyote. Alafu unasema surituri birikaika, surituri birikaika, surituri birikaika, maana yake I'm happy to meet you, you man. Surituri birikaika kwamba nina furaha kukutana nawe, kuonana na wewe mwanaume. Lakini kusema surituri birikaiki, surituri birikaiki, nina furaha kukutana na wewe, kuonana na wewe msichana au binti. Alafu unaweza kusema surituri birikaikum, nina furaha kukutana na ninyi au kuonana na ninyi wengi wengi. Yeah. Kwa hiyo salam, surituri birikaika, surituri birikaiki, surituri birikaikum. Kwa hiyo surituri birikaikum, ahlan wa sahlan jamian. Kwa hiyo ana, I ni ana, ana, I, ana. Kwa hiyo ni hivyo, unaweza ukazungumza hivyo surituri birikaika, surituri birikaiki, surituri birikaikum. Kwa hiyo ni namna hiyo unasalimia. Ambapo kwa Kifaransa Fransia unasema enchanté, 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 enchanté. Mdomo unakunja kidogo. Hizi lugha zitatutoa roho. Enchanté, enchanté, maana yake nice to meet you. Enchanté, nice to meet you. Enchanté, nice to meet you, nice to meet you, enchanté. Kwa hiyo ni hivyo ni hivyo moja kwa moja unaeleza enchanté, enchanté, sorry, enchanté, enchanté. Kwa hiyo lugha mara zote kazi yake ni hiyo, inahifadhi, inafanya uweze kuendana na wakati. Tunaenda lugha nyingine. Lugha nyingine ni tunasema kama unataka kusema I'm fine, Credo Creus Mwanauta. Kwa hiyo kama unataka kusema I'm fine, I'm fine, I'm fine. Yeah, I'm fine. Unasema ana bi khairi, ana bi khairi. Sasa kwa Mwarabu huwa anasema ana bi khair alhamdulillah, ana bi khair alhamdulillah, mimi ni mzima na pia namshukuru Mungu. Anamshukuru Mungu kwa sababu Mungu ndiye anayetoa uzima, Mungu ndiye anayetoa maisha. Alafu kwa Kiarabu maisha ni hayate, ni ajabu, ni ajabu lakini ya kweli. Huku Huku tukisema hayati ni marehemu, lakini kwa lugha Arabia hayati ni kusema ni maisha, maisha, maisha. Sasa tukitaka kusema asante kwa Kiarabu, yani thank you, thank you, tutasemaje thank you? Thank you kwa lugha Arabia tutasema unaweza kusema asante, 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 na hiyo inaruhusiwa tu, asante, asante. Lakini hiyo ni kama vile samahani kwa Kiarabu, kwa mazingira ya Kiarabu inaweza kutumika kama samahani. Kwa hiyo asante kweli kweli ya Kiarabu unasema shukrani, shukrani, shukrani wa anta, shukrani wa anti, shukrani, shukrani. Unaweza kuanza shukrani, shukrani ni shukrani ya kawaida. Alafu unaweza kusema shukrani jazilan, shukrani jazilan, shukrani jazilan. Hiyo shukrani jazilan ni shukrani, yani asante, shukrani sana. Alafu shukrani wa anta ni asante wewe mwanamume, asante wewe mwanamume. Shukrani wa anta. Shukrani wa anti ni shukrani wewe mwanamke. Kwa hiyo lugha Arabia inaendana na logic, inaendana na logic. Kwa hiyo unasema shukran jazilan, asante sana. Ukisikia Radio Al Jazeera, Al Jazeera, Al Jazeera, utasikia mara nyingi neno shukrani, shukrani jazilan. Na hilo ni neno la msingi katika lugha zote. Kwa Kifaransa utasema merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Merci beaucoup ni kusema asante, asante sana. Merci beaucoup, merci beaucoup, merci beaucoup. Ndio asante sana, ambapo kwa lugha Arabia tumesema ni shukran jazilan, yani zile shukrani zilizojaa, shukrani zilizojaa, shukrani zisizokuwa na makunyanzi, ni shukrani zinazotoka moyoni. Shukrani jazilan, ahlan wa sahlan, ahlan wa sahlan, ahlan bikum, ahlan, ahlan wa sahlan, yani karibu sana. Na pia ni moyo wa, ni neno la ungwana kabisa ambalo katika muktadha au mazingira ya Waarabu inatumika kweli kweli. Aha, kwa hiyo kuna maneno mengine ya kila siku ambayo unapaswa kuyafahamu. Maneno mengine ya kila siku ambayo unapaswa kuyafahamu katika lugha Arabia ni pamoja na kujifunza namna ya kusema sijisikii vizuri, sijisikii vizuri. Kuna maneno mawili, yani unaweza au matatu. Unaweza kusema sijisikii vizuri, sijisikii vizuri. Tunaweza kukwambia yala, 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 and let's yala almasjid, let us go to the yala au yala alkanisa, twende kanisa. Yala alkanisa salatili, twende kanisani tukasali. Alafu utasema sijisikii vizuri kwa sababu labda tumbo limevuruga, estoma kwa Kifaransa, tumbo tunasema estoma, estoma. Sasa tumbo kama limekuvuruga utaendaje sasa kanisani? Utaenda utapata tabu sana. Au twende tukacheze mpira au tukaogelee. Sasa tumbo linakata, haujisikii vizuri. Sasa itabidi uombe udhuru. Itabidi uombe udhuru, itabidi uombe udhuru, useme ana la jayid, ana la jayid, I'm not good, au sijisikii vizuri, au ana la said kama ni mwanaume, ana la said kama ni mwanamke utasema ana la saida, Ana la saida, ana la saida, ana la saida, maana yake sijisikii vizuri. Ana la, ana la, la ile ni la kwa Waislamu wanasema la ilaha wa Muhammadi rasulullah. Waislamu, I'm not a Muslim, mimi sio Muislamu, na kufundisheni Kiarabu. Kwa hiyo unasema ana, kwa hiyo ana masihayuni, mimi ni Mkristo, I am a Christian. Ana masihayuni, ana la muslimuni. Unaona negation la, ana masihayuni, ana la muslimun, ana la muslim, yani mimi ni Mkristo, mimi sio Muislamu. Kwa hiyo unasema ana masihayuni, ana abuna, kwanza mimi ni padre. Nasema ana abuna fi alkanisa. Ana abuna fi alkanisa, mimi ni padre wa kanisa Katoliki. Kwa hiyo ana abuna sayumuni fi alkanisa Katolikia Kigomania Masihania Tanzania. Kwa hiyo ile la ni negation, wala au la, la hapana, la uje wanafunzi mje mapema, la msipokuja mapema mtapigwa viboko. La yani ni kama vile msipo la, kama la mtapigwa. Wanafunzi mwahi masomo, la mtapigwa mwalimu. Kwa hiyo lugha ni vizuri kujifunza lugha. Unapata utajiri mwingi sana unapojifunza lugha mbalimbali. Lugha zinakusaidia mno mno mno. Lugha inasaidia lugha. Kwa hiyo mtu anaweza akasema kwa heri. How do we say goodbye in Arabic? Tunasemaje goodbye katika lugha ya Kiarabu? Lugha ya Kiarabu bye bye. Bye bye tunasemaje? Tunasema maasalam, maasalam, maasalama, maasalama. Ile a a a a a ain ain. Kuna herufi inaitwa ain and ghain, ain na ghain, ain na ghain. Kuna herufi za Kiarabu ain na ghain, ain na ghain, ain na ghain. Kwa hiyo ain na ghain, kwa hiyo ain na ghain. Kwa hiyo kama unavyoona kuna ain na ghain, hizi za hapa, ain na ghain. Ikiwa haina kinukta ni ain, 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 ain. Ikiwa na kinukta juu hapa ni ghain, ghain. Kwa hiyo ni ain, hii ni ghain, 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 ain, ghain, ain, ghain. Basi kwa hiyo unaweza kusema maasalama, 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 maasalama ni kusema goodbye, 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 maasalama au ilaleka, ilalika, ilalika, ubaki na Mungu au Mungu abaki nawe, ilalika, maasalama. Aha, kwa hiyo unaweza uka subscribe katika chaneli yetu ya YouTube. Ulikuwa na mimi Libe TZ Learning Desk, Father Liberio. Na ni maasalama au goodbye kwa Kifaransa unasema au revoir, au revoir, au revoir. Inaandikwa au revoir lakini unasema au revoir, au revoir, yani goodbye kwa Kifaransa ni au revoir. Twende au revoir, sema au revoir, au revoir. Kwa hiyo goodbye kwa Kifaransa tunasema au revoir, Au revoir, yani au revoir. Wengine wanasema au revoir, lakini utaonekana kama bado ni mchanga kwa Kifaransa, kwa sababu lugha ya Kifaransa hatuna ile R inakuwa H, kwa hiyo unasema au revoir. Kwa Kiarabu maasalam, maasalam. Hayatakalam lugha arabia ana abuna Simon fi alkanisa hayatakalam lugha arabia ana ismi abuna fi alkanisa Kigoma, ana mudarisi fi lugha arabia wa talibu fi miha Yakubu Filistinia. Haya ana atakalam lugha arabia walakini la jayid walakini la sayid walakini la jamil. So we are going slowly slowly. So karibu sana, subscribe katika channel yetu. Ni mimi Father Liberio, Jimbo Katoliki Kigoma. Maasalama ila liqa, maasalama ila liqa. Shukrani jazilan, shukrani wa anta, shukrani wa antum. Asante sana. Mwisho wa vipindi ndio mwanzo wa vipindi vingine. Subscribe.